Mambo ni vipi bwana, mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya HabariMpyaG5. I say, si muda mrefu sana tulikuletea taarifa hapa kuhusiana na msanii mpya ambaye ametangazwa katika lebo ya King Music au King Record. Huyu si mwingine hapa tunamzungumzia mwanadada Mutima Wangu. Sasa bana, masaa machache yaliyopita ameweza kupandisha ngoma yake mpya, yani ngoma yake ya kwanza kabisa toka aingie katika lebo hii ya King Music. Ngoma yake bana inafahamika kwa jina la King'ang'anizi. Ni ngoma ambayo kiukweli ni video moja kali sana, ni video moja tamu sana kiukweli, kwa upande wa maoni ya mtangazaji wako wa HabariMpyaG5. Lakini siwezi kuzungumza mengi sana, natumai hata wewe mwenyewe unaweza ukafika pale ukaangalia kwamba ni nini kinachoendelea. Lakini nilichokuwa nataka kukuhabarisha ni kwamba I say King Music imeanza sasa rasmi kumleta sasa malkia huyu ili tuone ni jinsi gani anavyoweza kupambana na mshindani wake. Wengi wamekwisha kusema kwamba huyu ni mpinzani wa karibu kabisa wa Zuchu. Sasa hebu twendeni sasa pale tukaweza kuangalia tuone kama vipi. Je, ni kweli anafaa kuwekwa kwenye viwango sawa na vya Zuchu au bwana kiti cha umalkia bado aendelee kukishika mwanadada Zuchu? Tu comment tuseme kwamba hakuna namna ya kumwondoa Zuchu pale. Tunaweza tukahitimisha kwamba bado Zuchu hajapata mpinzani au huyu kweli ni mpinzani wa kweli. Mutima Wangu bwana, King'ang'anizi, ngoma yake ya kwanza kabisa akiwa ndani ya lebo ya King Music. Watu wengi wamemposti sana kila mahali, lakini pia Alikiba hajaacha kumposti. Ameposti kule katika mitandao yake ya kijamii na ametoa maneno mazuri sana kumsifia kwamba amefanya kazi nzuri. Sasa ombi langu mimi, hebu nieleze kama tayari umekwisha kuona video yake. Je, ni kweli anafaa kupata kiti ambacho anachokitafuta, yani kiti cha umalkia? E bana, basi bana, nategemea kuona komenti zako chini hapo bana. Usiache kukomenti, kulike, kushare, lakini vile vile unapobonyeza neno subscribe usiache vile vile kubonyeza alama ya kengele ambayo inayokuja hapo, ili iweze kukufanya wewe uweze kupata habari hizi muda mwafaka pale tu ambapo tunapokuwa tunakuwekea hewani. Aisee, kufikia hapo mimi sina jambo kubwa sana la ziada, nilikuwa nakupasha tu habari hiyo matata sana, habari nzuri sana kuhusiana na msanii huyu wa King Music. E bwana, bye bye, endelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni HabariMpyaG5.